Kwa majina naitwa Rasimlulu, ni kuhani wa nyumba ya Dodoma.
Kumekuwa na mchanganyiko labda kwenye jamii, labda watu wanatamani kufahamu, na pia wafuasi wa Rastafarian pia wanatamani kufahamu. Je, Haile Selassie ni Mungu? Na kama ni Mungu, vipi aliuacha mwili?
Ni kweli kabisa, unajua wanadamu mara nyingi sana wamekanganyika na mwili. Mungu ni roho. Kwanza roho ya Mungu ilikuwa inaishi kwenye vilindi vya maji. Baadaye ili ifanye kazi ilitengeneza mwili. Sasa basi haiwezi roho ikatenda bila mwili. Kwa hiyo roho hutenda ikiwa na mwili. Kwa hiyo mwili wa Haile Selassie uliingiwa na roho ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunamuona katika roho. Na Mungu hawezi kuja akawa kama raia, lazima awe mtawala. Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima awe mtawala ili aweze kufanya mambo yake. Umeona? Ndio maana alipokuja akasema yeye ni mfalme wa wafalme. Mwaka 1930 ndipo alipokuja kutawazwa. Dunia yote ilitambua, mataifa 72. Afrika ilikuwa chini ya wakoloni. Kwa hiyo hakuna Mwafrika ambaye alienda pale na kuweza labda kutoa majina mfalme wa wafalme, Bwana wa bwana, wewe simba mshindi wa kabila ya Yuda uliyejichagua, Bwana mwenye nguvu, umeona, Mungu wa ajabu. Kwa hiyo mataifa 72 yote makubwa ya Ulaya yote ndio yalikuja kumuinamia na kumpa hayo majina. Siku ya leo ni sherehe ya kumsherehekea mfalme Haile Selassie. Ndio siku ambayo mwaka 1892 mwezi wa 7 tarehe 23 ndipo alipozaliwa. Haile Selassie katoka katika mfalme Selemani na Malkia wa Sheba, ni kizazi cha Daudi cha 225. Kwa hiyo Haile Selassie ni ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Rasta tunajua kwamba Haile Selassie ni Yesu Kristo kwa ujio wa pili. Yeye ndio mfalme wa falme, Bwana wa bwana, simba mshindi wa kabila la Yuda, aliyejichagua na nuru ya dunia yetu. Sasa basi, toka mwaka 1882 mpaka sasa hivi ni miaka 133 Rasta tunasherehekea. Kwa hiyo yani Rasta sisi wenyewe ni wafalme. Ndio maana tunasherehekea mfalme wetu, mfalme wa wafalme. Sisi ni wafalme, yeye ni mfalme wa wafalme na ndio Bwana wa mabwana. Kwa hiyo ni shangwe kwa Rasta, kwa kila Rasta huwa mara nyingi sana furaha inakuwa moyoni mwake, na anapotembea anajua kabisa kwamba Haile Selassie ndio kaja kumvua minyororo ile ya wakoloni ambao walikuwa wametupeleka utumwani, ambao miaka 500 tulitumikia watu weupe, baada ya kumwacha Mungu wa kweli. Na Mungu alisemaje? Baada ya kuniacha mtatiwa kwenye mikono ya watu wabaya ambao hawajui sura ya mzee wala kijana. Na kweli tulitiwa mpaka miaka 500. Alipokuja yeye sasa kukaa na vuguvugu sasa la Waafrika kujikomboa, kwa sababu unajua mara nyingi sana matukio ya kimungu huwa yakija lazima yawe na msisimko katika dunia. Kwa hiyo alipokuja Waafrika wengi wakawa wanataka kujikomboa, kwa sababu ni uhuru, kwa sababu Mungu amekuja. Kwa hiyo kama Mungu amekuja, lazima watu wagundue kwanza, lazima watu wa Mungu, kwa sababu lazima atangulize manabii wake ambao ni watu. Mshukuru Jah Selassie hayo wa kwanza. Kwa hiyo Rasta wote duniani tunaadhimisha siku kama hii ya leo, husherehekea Selassie hayo wa kwanza. Kwa hiyo Rasta wote duniani tunaadhimisha siku kama hii ya leo, husherehekea kila mwaka Selassie. Mimi nafurahi tu na ndugu zangu, kwa sababu furaha iko moyoni mwetu, kwa sababu Bwana wa majeshi amezaliwa nyumbani mwetu Afrika. Rastafari.
Haile Selassie.
Ila
Ni mara ngapi mmekuwa mkifanya hivi?
Kwa mkoa wa Dodoma Nadhani hii ni mara ya nne, lakini Dar es Salaam ambayo ni nyumba kubwa, ilikuwa nyumba ya Daudi, imekuwa kama tokea 96, tokea 96 karibu kwa miaka 30 au 40, umeona, kwa mkoa wa Dar es Salaam. Moshi na Arusha na wenyewe wameshakuwa na muda mrefu zaidi ya miaka 10 na kitu. Mwanza na wenyewe wameshakuwa na muda mrefu sana kama miaka 10 na kitu. Labda Dodoma na Singida ndo tunajitafuta kwenye miaka 2, 3, 4.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa Rastafarian kuhusiana na hilo?
Rastafari wote ukibeba vishungi ujue wewe utaitwa kwa jina la Rastafari, japo kwa utakuwa uishi, japo kwa utakuwa umeikataa imani, lakini raia unaokutana nao lazima watakuita Haile Rastafari, ila wewe utamkataa, ila umemvaa yeye. Kwa hiyo kitu kizuri, nadhani wangefika kwenye nyumba za ibada ili wapate elimu tosha. Nadhani kwenye mitandao au magrupu kwenye mitandao ni hayasaidii, ni sehemu ndogo sana ambayo habari zetu kufika kule. Kwa hiyo wangefika kwenye nyumba za ibada ili wapate elimu kubwa ya Rastafari. Ila
Unaweza kuwa mko wangapi?
Aisee, tuko wengi Watanzania wale ambao tayari tunaishi katika liviti, katika mfumo halisi wa Rastafari, yani ambao tunamtumikia Haile Selassie. Nadhani tunaweza tukafika hata 5,000 hivi kulinganisha kwenye nchi nzima, kwa sababu baadhi ya watu wengine, kwa sababu Rasta yule anaishi Liviti mara nyingi sana huingia ndani kwenye miji vijijini, umeona, na unyamaza kimya, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ameshapata tumaini, kamuona Mwokozi, kwa hiyo hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo huingia na kuanza kuishi. Nashukuru.
Rastafari, haleluya, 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 haleluya. Ametupa ardhi, imetupa chakula. Rastafari, haleluya, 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 haleluya. Rastafari, haleluya, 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 haleluya. Tumsifuni Yahu, nyimbo na kupiga mingi. Rastafari, haleluya, haleluya, haleluya. Ndiye aliyetuumba ni watu wake. Rastafari, samaki baharini wote ni wajaja. Rastafari ametupa pumzi ili tumwimbie. Rastafari, haleluya, haleluya, Rastafari, haleluya.
Elijah, Elijah, Elijah. Bado sijasikia sauti ya Elijah. Haile Selassie. Kweli inapendeza ndugu, kaka na dada, watoto kwa pamoja, ni jinsi tunavyoweza kutoa sauti zetu na tunasema utukufu kwa neno, utukufu kwa nguvu, utukufu kwa sauti. Tunavyomwimbia Jah, basi ndivyo jinsi roho zetu zinazidi kuwa katika hali ya furaha zaidi, maana ni siku yetu ya kusherehekea.
Haleluya. Kwa hiyo huu wimbo wa Haleluya ni wimbo ambao unamtukuza Jah. Kwa hiyo inapendeza kama tutaurudia tena afu tuimbe kwa furaha zaidi. Nilipunguza sauti ya maiki ili nione kwamba wakushi tunaimba, nikagundua kwamba sauti zetu zilikuwa chini, maiki ndio ikawa ya mwimbaji inaongeza sauti. Sasa tuimbe, yani kila mmoja aliyekuwepo hapa aimbe. Aile Rasta, ni siku ya kufurahi, kwani tusiimbe?
Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina la ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haile Selassie I wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na ukasura mtoto mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina la Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haile Selassie I wa ajabu,